Hello guys, welcome to my YouTube channel. Leo naenda kuelekeza jinsi ya kukanda ngano kwenye mixer, na kama huja subscribe, naomba mara baada ya kumaliza kuangalia video hii usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment pia. Kitu cha kwanza ambacho nimefanya, nimechukua bakuli ile la mixer, nimepima unga wangu kilo 1 na sukari gramu 200 na nikaweka kijiko kimoja kidogo cha iliki ya unga. Nikavichanganya kwa pamoja, ndo mchanganyiko unaona hapo. Samahani sikurecord video, lakini hii ndo video ambayo vyote nimevichanganya. Na siku ya leo tunaenda kukanda maandazi, ndio maana tumeweka iliki kwenye mchanganyiko wetu. Lakini ikiwa kwenye chapati tunakanda tofauti na hapo. Kitu cha pili tunachoenda kukiona ni mayai, na mayai unatumia mawili kwa kilo 1, unatumia mawili. Na mayai sio lazima, ni upendeleo wako tu. Mimi napendelea kuweka mayai, lakini sio lazima. Na hapa kama unavyoona tumeshaweka mayai mawili, kama unavyoona kwenye video tumepasua tumeyaweka. Kitu kingine tunachoenda kukiweka ni Prestige. Prestige ama Blue Band. Kama hauna Prestige unaweza kuweka Blue Band, na kama huna vyote unaweza kuweka mafuta ya kula. Mimi napendelea Prestige kwa sababu inaleta ladha tofauti. Kwa hiyo kama hauna Prestige unaweza tu kuweka mafuta ya kula, sio lazima uweke Prestige. Na kitu kingine tui la nazi. Tui unaweza kutumia tui au maji. Mimi nimeweka tui kwa sababu natengeneza maandazi ya nazi, lakini ingekuwa maandazi tu ya kawaida ungetumia tu maji. Na nimetumia nazi mbili kwa sababu nilikuwa nataka tui zito sana, na ni tui moja tu ile la kwanza. Baada hapo tutachukua tui, tutawekea hamira kile kipakiti kimoja. Samahani sijaonyesha video ndio maana naielezea. Tutaweka hamira kipakiti kimoja, alafu tutaifunika isiingie hewa ndani ya dakika 10. Ikishaisha dakika 10 tukiifungua ndio itakuwa kama hivi inavyoonekana kwenye video kwamba hapa imeshaumuka vizuri hamira. Ipo tayari kwa ajili ya matumizi, yani hamira na tui ndio ikiumuka ndio inakuwa hivyo. Tui likishaumuka tutaweka kwenye mchanganyiko wetu kama kawaida. Tutaweka kwenye mchanganyiko wetu vizuri, na usiliweke lote, unaweza kuweka kiasi, alafu ukiona inapelea unaongeza. Tutaweka kile chuma chetu cha kukandia, na kuna video nishakuelezeaga kuhusu mixer, nikuelezea kichuma kinatumika kwenye kukandia. Tutakichomeka hapo ili kwa ajili ya kuanzia kufanya kazi ya kukanda. Tutawasha mixer yetu, na kama hapo unavyoona mkorogo wetu utaendelea kujichanganya wenyewe mpaka itakapokuwa ngano iliyokandwa. Kwa hiyo tutaendelea kufanya, yani itaendelea kuzunguka mpaka ijiform yenyewe, ngano ijikande yenyewe. Na hapa kama unavyoona inaanza kujishikashika sasa, unaanza kupata mwanga kwamba ngano inaanza kujikanda. Ukiona kama ngano yako inahitaji maji ama tui, unaweza kuendelea kuongeza kidogo kidogo huku unaendelea kuikanda kama hapo ninavyokuonyesha kwenye video. Hapa ngano yetu imeonekana imeshajikanda vizuri kiasi kwamba yote imeshikamana, lakini kwa sababu mimi nahitaji ngano laini sana, kwa hiyo bado naendelea kuikanda mpaka iwe laini ambayo naitaka mimi. Na ngano yangu hapo kama unavyoiona imeshakuwa laini, imeshakuwa tayari, na hata hivyo unavyoona ninavyoishika ipo laini, inavutika. Na kama hapo ipo tayari, kwa hiyo unaweza ukatumia kwa matumizi yako.
Ila kwa sababu mimi naweka kwa ajili ya maandazi, kwa hiyo nitaiweka katika undo moja la duara kubwa. Yaani naichukua ngano yote naitengeneza duara kubwa kama unavyoona kwenye video. Then nitapaka mafuta sufuria yangu, mafuta au Prestige. Mimi nimetumia Prestige kupaka. Nikishaipaka mafuta, nitachukua ile ngano yangu nilokanda, nitaiweka humo na kisha nitaifunikia kitambaa ili iweze kuumuka ndani ya muda wa lisaa moja au na kuendelea, ila kuanzia lisaa moja ndio inaumuka vizuri. Na kufika hapa tumefikia mwisho wa video yetu. Naomba nikushukuru kwa kuchukua muda wako kuitazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Natumaini kwamba umejifunza mambo mengi na mazuri, na kama una swali lolote au maoni yoyote unaweza ukacomment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nikutakie siku njema.